Hello guys, ni kwa mara nyingine tena ndo ule ule mzao kukichechafe, nimerudi na jua kali tu ya leo siku ya cha kufanya subscribe channel hapo ya leo tunapitwa na tamthilia yoyote ile. Hapa ni mwanamaza ikiwa napanga nane amekuruhusu mwalike yule blaza, na nilikuwa simuhitaji kabisa yule mwamba, simuhitaji hapa kabisa na sikanyage. Lakini blaza hapa anasema mama, usiwaze, yule hawezi kuja hapa kabisa. Kwa hiyo kaka, kutulia, sisi ndo tunaowaleta wageni, sawa. Yatokija upande wa pili huku ni mwanadada mke mwenzake na Sophie wakiwa wanaendelea kupanga mipango na mwanadada mwenzake hapa akisema, yani yule dada nilimpiga kinoma, yani Sophie nilimpiga kumpiga. Lakini mwanadada anashangaa na kusema ah, yaani unajua dada unashangaza, unajua wewe kwa sasa ungetakiwa kuungana na ule Sofia ili mkapanga mipango, lakini nashangaa na mdunda sijui kwa nini. Ya tukija upande wa pili Frank alikuwa anamtolea matusi sana Mr. Madevu akimwambia mkanyi Felix aheshimu mademu za watu, sawa. Ya tukija upande wa pili tunamuona mwanamaza hapo akiwa amepiga Air Force kinoma, na anajiandaa na harusi ya mwanaye. Hawaelewi harusi kuwa imeshavurugika, huku watu wanazidi kupamba nguo na kujiandaa huku wakiwa na furaha kinoma, wakimwambia Maza, yaani wewe unapiga Air Force ujue umeshazeeka kinoma, unatoka unapiga magauni yale ya kizezee. Lakini mwana Maza anasema hapana, mimi nilikuwaga binti kitambo, kwa naenda na fashion. Kwa hiyo wanangu kaeni kwa kutulia, wanajiandaa na harusi, lakini mwolewaji eleweki kinoma, yani anazingua. Tukija upande wa pili mzungu wetu huyu anasema yani mpaka saizi nakata tamaa kinoma, sielewi. Tukija upande wa pili sasa ni Frank ikiwa anaongea na bwana harusi akimuuliza, hebu hujaongea naye tangia asubuhi mpaka saizi? Blaza anasema yani sijaongea naye kabisa, niliongea naye mida fulani hivi, lakini mpaka sasa sijaongea naye kabisa, kwa hiyo sielewi. Ya cha kufa subscribe channel hapo, yelo tunapitwa ni tamthilia yote ile.